Safi.
Vipi babu?
Kama kawaida mwanangu. Vipi, mbona umechoka choka wewe?
Mwanangu, unajua na usingizi hapo nimechoka kinyama ni mshikaji wangu yani.
Dada deki mguuni una matope yani, ile sikuelewi mbona.
Achana naye mwanangu. Vipi, kuna issue gani mwanangu?
Oya, kama kuna watoto mwanangu wamekuletea habari hizo, mimi nielekeze kabisa, mimi nikakande. Mimi nadhani unanijua mwenyewe. Na haribu kama jina langu naitwa Broken. Nadhani unaelewa.
Nakupata vizuri tu kwanza mwanangu.
Hebu onja kwanza, mstua mwili kidogo. Hebu cheka kidogo.
Mambo yako.
Shoga yangu mimi nimekuja hapa. Si unajua mimi nina matatizo. Yale yarejesho.
Tunaelewa.
Jana sasa nimekaa nyumbani mpaka jioni sielewi. Ikabidi nikachukua TV yangu nikaenda pale juu wanapoweka TV pale Bondi.
Ndio.
Nimeenda pale nimekuta wamefunga pale bandani. Nikarudi zangu nyumbani. Nimewaza nikaona bora niende kwa Maji. Nikaenda kwa Maji pale na kuongea naye lazima nini hela ili nikalipe rejesho ambao ndo leo. Sasa nimefika kwa Maji. Kuna kitu mimi kimenishangaza.
Kuna kitu kimekushangaza? Kitu gani hicho?
Mama G kaingia ndani, kanipa shilingi za zamani.
Shilingi za zamani?
Ndio.
Ngoja nikuletee. Kama hizi.
Kama hizo.
Sasa wewe umekaa nazo tu muda wote. Hivi unajua kuwa zina faida sana hizi?
Vipi, kuna mpya gani umeleta mwanangu?
Kama unavyojua mimi Tiger hapa. Nikienda kuwinda lazima nipate nyama.
Lete nyama sasa tu.
Haya nuna sasa, haya nuna.
Oya. Si kazi mwanangu za kwenda. Kazi za kwenda.
Kama unavyoona askari wangu. Sasa sikia mwanangu, njoo. Mishale mwanaume nakuja kukata hapa hapa. Zile mbingila mbangala sitaji.
Usinichimbie biti sasa.
Sio na kuchimba biti sasa.
Wewe nenda mida ile fresh.
Baridi nimemaliza na ndo naondoka.
Baridi mwanangu mimi.
Yaani hizi ukiwa nazo mwanangu mimi anasoma kupitia hizi, navaa vizuri kupitia hizi, mimi mwenyewe ninakula ninachokitaka, sio ninachokipata, ninachokitaka ninakula kupitia hizi.
Kaniambia nipite kila duka niache shilingi moja, nichukue chochote ninachokitaka. Alafu yule mtu atanirudishia hela nyingi, nitaweza kulipa rejesho na nyingine nitafanya mambo mengine. Sasa mimi ikawa simuamini, naogopa, ndio maana nikaja kwako shoga yangu.
Yaani hicho alichokwambia hajakupoteza, bali amekuonyesha njia ya kupita na iliyokuwa salama. Yaani hizo kama alivyokuelekeza, saa moja tu ikiingia, anze hiyo kazi na kuhakikishia kabisa hayo marejesho yako, hayo madeni unayodaiwa yatakuisha, nitakuwa mwanzo na mwisho. Hizo si ziko saba na kuongezea hizi hapa.
Asante.
Yaani fanya haraka kabla yani giza likiingia tu unaanza hiyo kazi kama ulivyoelekezwa. Utanishukuru na utamshukuru pia Mama G.
Basi poa shoga yangu.
Haya, kwa wakati mwingine. Karibu.
Asante.
Haya.
Nimeenda ndio. Lakini mimi mpaka dakika hii hata sina ninachokielewa. Kwa nini nimekuwa kwenye mabano kiasi hiki? Hivi unaweza ukaamini nimeambiwa sina chochote kinachonisumbua?
Sijui hatima yangu itakuwaje. Mpaka dakika hii nashindwa kuelewa nikimbilie wapi. Mwajuma, vaa kiatu changu. Ashu mwendo mimi. Naumia, naumia. Inafika muda natamani basi hata nitoweke tu ijulikane moja. Kwa sababu sioni umuhimu wa kuwa mwanamke. Napitia kwenye mazingira magumu Mwajuma.
Da. Pole sana shoga yangu. Maana unayopitia ni mazito sana. Unakumbuka nilikwambia kuna mama kule kati anasaidia?
Ni wazo zuri, lakini una imani napo?
Yaani nina imani sana kabisa, kasaidia watu wengi sana. Natumai atakusaidia, utakuwa sawa.
Hapa nilipo chochote nitakachoambiwa mimi nakubali, kwa sababu tayari imeshakuwa ni adhabu kwangu. Yaani umekuwa mtihani mkubwa ambao siwezi hata kuusolve peke yangu.
Shikamoni. Marahaba.
Umemwona?
Shoga yangu. Basi yule mkaka wa jana, si nikaondoka naye guest. Tumefika kule ndani shoga yangu. Mimi nikajua labda at least nitakuwa mtu bana mbwela mbwela. Mama wangu wewe. Kaka na mkiki yule. Kila ninapopinduka yumo, kila ninapogeuka yupo. Mpaka nikawa naona chumba kidogo. Natamani nimrudishie hela yake. Kaka yule. Fanya kama unaniona.
Wewe na shoga yangu umezidi kula vitu vya watu. Wewe shauri yako mwenyewe.
Hey, jamani.
Tena hapo kidogo. Yaani hapo kidogo. Shauri yako mwenyewe. Ila ndo maisha ya mjini shoga yangu. Tutaishije bila hivyo shoga yangu?
Bwana yule ananiambia nimekutafuta muda mrefu sana.
Hey, warembo vipi?
Makubwa poa.
Safi.
Hivi nilikuwa na shida na nyie. Nilikuwa na wahitaji.
Mimi au huyu?
Ah, wote. Wote.
Wote?
Wote nilikuwa na wahitaji mimi.
Hey, hey. Mimi na huyu.
Kabisa kabisa wote wawili nyie mimi nilikuwa na wahitaji.
Kumekucha.
Haya, una shilingi ngapi?
Ah, masuala ya pesa tena. Zungumzia vitu vingine, usizungumzie hela, maana mimi ni mti pesa. Nasema mti pesa.
Wewe mti pesa.
Tamka mti pesa.
Mambo hayo mimi ndo nataka tena sasa hivi asubuhi.
Tamka mti pesa.
Haya.
Changamka.
Mimi nataka 50. Na shoga yangu 50.
Kwa hiyo 100.
100.
50 100. 50 100. Mzigo upo.
Umemwona yule? Unakumbuka kuna siku nilikwambiaga kuna binti alifariki, alafu baadaye akazinduka? Shoga yangu, yani hatukuamini. Hivi unaweza ukaamini hilo swala? Yaani ni alikufa, watu tayari walishaanza kushona sanda, mazishi tayari yalikuwa yako, yani mwishoni binti anaamka.
Ah, usiniambie shoga yangu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa
Ndio kama unavyomuona amerudi katika hali yake ya binadamu na ana survive, maisha yanaendelea.
dunia ina mambo.
Dunia ina mambo.
Fanya kama ulikuwepo.
Chueni. Chueni. Mambo madogo tu hayo. 50 100. Unaogopa nini?
Wewe baba subiri kwanza. Wewe kaka.
Hivyo kaka una wazimu wewe.
Nini tena shida?
Hebu subiri kwanza. Wewe. Wewe. Nimevurugwa asubuhi asubuhi, usinichanganye wewe kaka. Hiyo 100 yako kanunue sambusa, kanunue muhogo, utashushia na maji. Mimi nikajua la at least nitapoza maumivu yangu. Saa hizi mimi nikajiachie, unakuja na 100.
Wewe ndio umesema shilingi ngapi?
Hebu malizana na mtu wako bana, maana ananivuruga tu mimi.
Hebu nenda bwana. Tena ukome kurudi tena hapa.
Chefu. Nenda bwana wewe, kitu gani bana, usimchefu mimi asubuhi asubuhi bana wewe. Nikaniharibia mudi huyo.
Haya.
Kaka chizi eh?
Chizi kidogo. Wewe unamuona yupo sawa?
Wewe mwenyewe anakuja kunitamanisha hapa, anajua bana hela amana, anakuja na shilingi 100, ana akili yule.
Maumivu yote ya jana nilikuwa najua yanapoa mimi.
Lakini yule itakuwa nyewe hayupo sawa huyu.
Ningejua.
Kwanza muangalie afya yake, muangalie afya yake. Angetuona sisi wawili wote yule, angekufa, atakuja kufia kwenye vifua vya watu.
Mwezi mchanga. Umeme mdogo.
Yongo,
Sawa mwalimu.
umeniita
Ndio nimekuita.
ila sijajua umeniitia nini.
Mwalimu, nimekuita mimi na shida.
Niambie.
Yule mdogo wangu baada ya mimi yeye miendo yake sio mizuri. Mwalimu, nimekuita ili nisaidie. Maana sasa hivi na tabia zile za hivi mwalimu, wewe unajua.
Ujue uchawi tumerisishwa
Kweli.
na inabidi tuwarisishe.
Kuna mbao zipo hapa. Chukueni hizo ndogo ndogo zote zileteni hapa. Na msipofanya kazi kwa juhudi, leo hamtokula kwa wakati. Na mkimaliza hapa, kuna mbao za upande wa kule zote zile. Zipangeni mwisho kabisa kule. Haya, bebeni hizo.
Fundi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Ah, poa.
Nimekuja kuangalia kabati langu, vipi, liko tayari?
Oh. Kabati liko tayari. Hata hivyo nilikuwa nakusubiri tu wewe uje. Lipo tayari, lipo pale.
Ah, basi sawa, maana nilikuja kuliangalia kama liko tayari ili baadaye nije kulichukua kwa sababu saizi sija na hela, ila baadaye nikija nitalipa hela nitachukua kabati.
Usijali. Wewe njoo uchukue tu. Na ukihitaji dressing table pia nitakuchongea. Ah, usishangae. Mtoto mzuri kama wewe kuna vitu inabidi upewe tu. Sio lazima utoe hela.
Hapana fundi. Hapana bwana.
Sawa mwalimu.
Wewe ukiwa na shida ni shida ya kwangu mimi. Nimekuelewa Jongo. Nifuate nyumbani. Kuna kitu nitakupa, utampa mdogo wako. Kutakuwa kuna shida.
Asante sana mwalimu.
Unajua ni mrembo sana. Alafu unavopambana kwa ajili ya vitu hivi, alafu watu kama sisi tupo huwa hatupendi mambo haya. Yaani urembo wote huo uhangaike kutafuta pesa.
Hapana bwana fundi, mimi siwezi kufanya hivyo. Basi sawa, baadaye nitakuja kulichukua.
Wewe usichukulie mambo haraka haraka. Wewe utakuja kuchukua, alafu mambo mengine ataendelea.
Sawa, baadaye kweli.
Ah, lazima utapatikana. Sijawahi kushindwa kupata kitu. Na wala sina haraka naye. Taratibu taratibu. Haya, inatosha. Amini kule. Mzazi yoyote ambaye atajifanya jeuri, mwanaye atatumikia kazi za miujiza zisizoeleweka kama hizi.
Mama Aisha vipi, mbona uko hai hai? Mamudi, namtafuta mwanangu Aisha toka asubuhi hajarudi nyumbani.
Wasiwasi ni akili, lakini kwa mtazamo wangu mimi nahisi itakuwa tu iko hapa hapa.
Mamudi, ni kweli atakuwa yupo mtaani, lakini toka alivyopata lile tatizo mimi sina raha. Endapo kama sijamuona nyumbani, yani lazima tu nimtafute. Yani ananipa pressure kweli mwanangu.
Pole kwa matatizo. Kwani yule mtaalamu alomsomea hajampa chochote?
Wakati nakuchukua kule na kuleta nyumbani kwangu, ulinionyesha vitu vingi sana unavifahamu kuhusu mke wangu na kuhusu hata nyumba yangu pia jinsi ilivyo. Na jana umenionyesha tukio kubwa ambalo amelifanya mke wangu, kiasi kwamba sasa hivi mke wangu sasa hivi amekuwa adui yangu mkubwa. Na mbaya zaidi, hutaki tumuue mke wangu. Kwa nini asife? Kwa sababu ni adui mkubwa.
Mkeo hapaswi kuuliwa.
Sasa hapaswi kuuliwa kwa sababu gani?
Wanawake wengi wanapoingia katika shirki, haswa uchawi, mara nyingi huwatoa waume zao kikoo. Unajua nini kikoo?
Hakuna. Hakuna.
Sasa itakuwaje? Pole.
Haya sawa, nashukuru kunipa moyo.
Atakuwa tu kwa wenzie.
Sawa Mamudi.
Haya.
Hapana.
Alishaambiwa mkeo akutoe. Ila mkeo kwa sababu ya kukupenda anakulinda wewe. Na ndio maana wanawake wengi katika majumba huwa wanawatoa waume zao wanapoingia katika shiriki zile, wanabaki wao na kutawala. Na wewe ulitakiwa utolewe. Je, tumuue? Na tukishamuua safari yako itakuwa mwisho.